Karibu sana kwa mara nyingine tena ndani ya channel yetu ya Skills Path Networks. Mimi anayezungumza hapa ninaitwa Jawad Maguru. Karibu sana. Katika mada yetu iliyopita tulizungumzia njia ya kwanza ya kujenga nguvu na kuweza kuwa na ushawishi. Tukasema lazima ujifunze namna ya kutatua matatizo au namna ya kushughulikia matatizo, namna ya kushinda miemuko na kuweza kuwa mvumilivu katika yale ambayo yanakutokea. Sasa katika njia yetu ya pili, jambo ambalo inabidi uendelee kulifanya pia ni kwamba lazima uweze kuua utegemezi juu ya wengine, na hii itakusaidia katika kuwa strong, kuwa na nguvu na kuweza kuwa katika ushawishi. Ikiwa utakuwa unategemea zaidi wengine kwa ajili ya kupata msaada, kwa ajili ya kupata upendo, kwa ajili ya kupata fedha, lakini pia kukubalika au kukubaliwa, lakini pia ukisubiri kwamba nasubiri nitiwe moyo na hata kujiamini kwako, basi ni lazima utaendelea kuwa chini au kuwa dhaifu. Nguvu ya kweli inakuja kwa kujifunza jinsi ya kuondokana na aina zote za utegemezi juu ya wengine. Kwa hiyo tukijaribu kufanya haya, tukaua utegemezi kwamba uko hapo kwa ajili wewe ndo utakuwa ni we, maisha yako yapo kwa ajili ya kwamba maisha yako wewe yanategemea wewe, japokuwa kuna misaada inatokea kutoka kwa watu wengine, misaada ya fikra, misaada ya namna yoyote, lakini tambua hiyo ije kwa isiwe ni makusudi kwamba unahitajika kusaidiwa bila wewe kujitegemea. Kwa hiyo ukiweza kuua utegemezi juu ya wengine, utakuwa ni mwenye kujenga nguvu ya kweli na itakusaidia kuwa na ushawishi. Na jambo la tatu ambalo lazima ulifanye, jiongezee ufahamu, kwa maana elimu. Kitu pekee cha muhimu unachopaswa kuwa nacho ni maarifa. Unachohitaji ni kujua kwamba na kufahamu mengi zaidi kuliko rafiki zako au watu wengine. Kusanya taarifa na ufahamu mwingi kadri uwezavyo. Na kwa kufanya hivyo, sio tu utakuwa ni mwenye nguvu, bali pia utavutia watu wengi kwako ambao kwa namna moja au nyingine watakuja kwa ajili ya msaada au mambo mengine kutoka kwako. Kwa hiyo lazima ujiongezee maarifa. Nadhani hata hapa ninayozungumza haya ni kwamba yote imetokana na kujiongezea maarifa. Kwa hiyo lazima tujifunze namna ya kujenga nguvu kwa kujiongezea maarifa. Na jambo la nne ambalo lazima tulifanye, tuendelee kulifanya, lazima tuweze kukuza mtandao, kwamba kuza mtandao wako. Kadri unavyozidi kufahamiana na watu wengine, watu wengi zaidi, na kadri watu wengi wanavyozidi kukufahamu, na kadri unavyozidi kuwa na mahusiano bora na wengine, ndivyo utakavyozidi kuwa ni mwenye nguvu na ushawishi. Kwa maana kwamba utaweza kuwasaidia watu wengine, nazidi kuwasaidia watu, watumikie watu, waongoze, wapatie msaada na watakuwa waaminifu kwako. Na kama ukiendelea kujenga marafiki walio waaminifu, ndivyo utakavyokuwa ni mwenye nguvu na ushawishi. Kwani kuna baadhi ya watu watakugeukia wewe wakati watakapokuwa wanahitaji kitu fulani kutoka kwa mmoja wa rafiki zako ambao watakuwa wanawajua. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana pia. Na jambo la tano ambalo lazima uifahamu uweze kulifanya pia, huwa utegemezi juu ya mambo ya nje. Kwamba ondoa hali ya kuwa utegemezi mambo ya nje. Ikiwa utakuwa unaitegemea zaidi kazi yako au rasilimali fulani, hasa kama itatokea kwamba utashindwa kupata rasilimali zingine, ikiwa utapoteza ulizonazo sasa, basi tambua kwamba katika hali ya namna hiyo kama hautoweza kuwa ni mwenye nguvu na ushawishi. Sasa jifunze jinsi ya kuwa rasilimali na namna ya kuweza kupata njia nyingine ya kutokea wakati utakapokuwa umekwama. Na hii itakufanya kuweza kuwa mwenye nguvu na kuweza kuwa mwenye ushawishi. Muhimu ni kwamba ikiwa utafanikiwa kuwa ni mwenye nguvu na ushawishi, basi ni muhimu kuzitumia nguvu zako katika kuwasaidia wale wenye uhitaji. Ikiwa Utazitumia nguvu zako katika kuwaponda wengine, basi utakuwa ni mwenye nguvu kwa nje, lakini ndani utakuwa ni mwenye kuwa dhaifu. Na nguvu ya kweli ni kuwasaidia wale wanaokuhitaji wakati unapokuwa katika nafasi ya nguvu. Nadhani ukiyachukua haya kwa kuanza na njia ya kwanza ambayo tulizungumza katika somo la kwanza, na hili nimekuongezea njia ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano, nadhani utaweza ni kuwa mwenye nguvu na mwenye kuwa na ushawishi. Sasa nakutakia utekelezaji mwema wa kile ulichojifunza hapa ndani ya channel hii Skills Path Networks. Tunasema learn more, teach more, kwa maana ukijifunza kama ulivyojifunza hapa, jitahidi na wewe kumfundisha mwingine zaidi. Unaweza kushare, lakini pia unaweza kucomment kama una swali au maoni hapo chini kupitia comment. Asante sana, tuwe pamoja ndani ya channel hii tuweze kujenga maisha yetu kwa namna moja au nyingine, lakini pia tusaidiane kushare knowledge. Asante sana.